Kuna baadhi ya watu anafika mtu anasimama usiku anaswali we anaswali we mpaka alfajiri na karibia, anajinyoosha analala, swala asubuhi inampita. Utakuwa hujajitenda haki, utakuwa hujatenda haki. Kisimamo cha usiku ni fadhila kubwa sana, lakini swala ya asubuhi ni nini? Ni wajibu, ni wajibu. Kuna mtu anatoa sadaka sana, lakini zaka hatoi. Hujatenda haki. Kuna mtu anasaidia sana watu, lakini unakuta familia yake iko katika dhiki kubwa. Bado hujatenda haki. Anza kutumikia, huu ni wajibu wako awali. Kuna mtu anasaidia watu wengi sana, lakini ukienda ukimkuta mzazi wake yuko ovyo ovyo, hujatenda haki. Sasa kitu cha kwanza kabisa wewe cha kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anachokipenda kile alichokulazimisha. Halafu akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yazalu al-'abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Na mtu atakuwa sasa baada ya hapo anaendelea kujikurubisha kwangu kwa vitu vya nini? Vya kujitolea mpaka nimpende. Sasa akifikia hapo sasa, kuntu samahu, kuntu basarahu, kuntu yaduhu, mimi nitakuwa kila chake yeye. La in sa'alani la utiyanna wa la in ista'adhani la uidhanna, akiniomba nitampa, akinitaka nimlinde nitafanya nini? Nitamlinda. Na huku mwanzo akasemaje? Mwanzo wa hadithi alisemaje? Man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote yule ambaye atamfanyia uadui kipenzi changu, basi huyo mimi namtangazia vita. Tunasema baadhi ya wakati unamkuta kwamba mtu anahangaika, karogwa karogwa, kumbe ala hajarogwa, lakini kamfanyia uadui mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na upenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuelewe ni kumtafuta yeye Allah kwa haya tulioelezea. Inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wapenzi wa Allah, mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawana hofu wala hawahuzuniki. Lao ni wepi? Ni wale ambao walioamini halafu wakawa na mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliotekeleza haya ya lazima halafu wakajikurubisha kwa nini? Kwa nawafil. Hao ndio wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wali si nini? Si tasbihi unaivaa shingoni, wala si koti kubwa kama nilolivaa mimi. Sio huo, sio wali. Wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwa rubba ashghata aghbar law aqsama ala Allah la abarra. Huenda mtu hovyo ukimwona, lakini akimwambia jambo Allah anafanya nini? Anampa. Akimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala nataka jambo fulani, anampa, kutokana na nini? Ukaribu wake aliokuwa nao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuishini jamaa, tutafute hii maia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana, amwambia usihuzunike, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nasi. Maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nasi, wala hata akiangalia hataona. Maadamu ukishakuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata anayekufanyia uadui wewe achana naye kabisa, yeye anatangaza vita na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahama. Sasa hii hijra ilikuwa na mambo mengi sana, ni tukio kubwa sana, tukio ambalo liliwafanya masahaba ridwanullahi alaihim waache kila walichokuwa wakikimiliki kutokana na umuhimu wake. Na ndio maana kutokana na fadhila zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba wal hijratu tajibu ma qablaha, hijra ilikuwa inafuta yote yaliyotangulia. Hijra ilikuwa inafuta yaliyotangulia.
Tunakumbuka Sayyidina Usama radhiallahu anhu katika moja ya ghazawat alipinduana na mtu kafiri. Alipopinduana naye ikafika mahala akampindua. Wakati amempindua ananyanyua upanga kutaka kumpiga yule bwana, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Usama asema hapana, hapa. Akafanya nini? Akammaliza. Na bila shaka hata kama ni mimi, kama si hayo maneno ya Mtume ya baadaye, ningefanya hivyo hivyo alivyofanya nani? Usama. Wewe mtu anataka kuniua, tunapambana kwenye vita, anishamba nataka kumaliza, na anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hata najua tu anafanya mbinu, nimwachie afanye nini? Animalize. Lakini aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuelezea tukio lenyewe, akamwambia akataktahu baada an qala la ilaha illa Allah, uvi umemuua baada ya kuwa kishasema la ilaha illa Allah, baada ya kushasema la ilaha illa Allah umemuua. Anatoa sababu Usama za kutaka kwa nini amemuua. Anambia madha tafalu bila ilaha illa Allah yawm alqiyama, la ilaha illa Allah utaifanya nini? Anajaribu kujitetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaqaqta qalbahu, wewe ulipasua moyo wake ukaona kwamba amesema hivyo kiunafiki. Madha tafalu la ilaha illa Allah. Usama mwenyewe anasema baada ya maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamannaitu law an lam akun kad aslamtu, nilitamani lau kama ningekuwa sijasilimu kutokana na yale maneno alifanya nini? Sasa Uislamu, mtu kafiri anaposilimu anasamehewa madhambi yote aliyokuwa ameyafanya kabla ya Uislamu. Sasa mtu ambaye afanya nini? Ni kafiri, anamkana Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akisilimu yote aliyokuwa nayo anafanya nini? Anasamehewa. Sasa tunasemaje? Kama upendeleo vile La, basi upendeleo. Kasafisha, kajisafisha. Na wewe pia fursa hiyo unayo, mimi na wewe tunayo fursa hiyo, kwa sababu sisi tumepewa wataubatu tajubu ma qabla. Tauba, ukitubu kisawasawa, ukitubu kikweli. Bahati mbaya sisi huwa hatukai tukatubu kwa kweli, hatukai tukajichunguza tukatubu kisa, tukajua matendo, tukajua udhaifu wetu, tukajua mapungufu yetu, halafu tukatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini we lolote utakalokuwa nalo, lau kama mwaka huu mpya utasema kwamba mimi nataka nifute haya yaliyopita huko, nimefanya mengi, tumefanya mengi mashekhi zangu, ndugu zangu, tumefanya mengi. Au ni mimi tu? Mimi najiangalia baadhi ya wakati, ule wakati ninaojiangalia naona nilivyofanya mengi. Wenzangu mko vipi sijui, lakini mimi mara nyingi sana husema kwamba vile ninavyojiona mimi najua kwamba kwenye watumia nitapata na japo mmoja ni mfano wangu mimi. Kuna mengi tumeyafanya. Lau kama mwaka huu tutasema kwamba haya yaliyopita yamepita, tunaanza ukurasa mpya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi tutakuwa tumefaulu. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah watubu ila Allah jamia ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Tubuni kwa Allah nyote nyinyi mlioamini. Toba mashehe haambiwi kafiri. Toba tunaambiwa mimi na wewe. Haya tuliyafanya, tuamue kuachana nayo, tuamue kuachana nayo, tujute kwa nini tulifanya, tuazimie hatutoyarudia, na kama kuna haki za watu turejeshe. Tukifanya hivyo khalisan, wallahi tutatembea sisi Tuko safi kama siku tuliozaliwa na wazazi wetu. Lakini hatuwezi kufanya hivyo kama hatujajiangalia. Na hili ndilo tunalotakiwa tulifanye tukiwa tunaanza mwaka mpya. Kuna baadhi ya wakati mtu unafika mahala unaona uliyofanya, mabalaa haya ndio yafanya. We mabalaa yote hayo. Tunakumbuka bwana mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusimulia, bwana mmoja aliua watu 99. Aliua watu 90 na ngapi? 99. We hata kama umeua utakuwa umeua 5, 10, 15, 20. Huyu bwana aliua watu 99. 99. Lakini chembe ya imani iko katika moyo wake. Ikafika mahala ikamsugua, akatoka kutafuta suluhisho. Na ujue kwamba mpaka inafika mtu anajua 99 ni mtu anafanya madhambi kwa jeuri, sio mtu wa kawaida. Ni mtu anayefanya madhambi kwa nini? Kwa jeuri. Kwa sababu kama mtu hufanya madhambi kwa jeuri 99 huwezi kudhibiti. Utakisia tu, pengine inaweza ikafika 80, 90, pengine ikafika 100, lakini mpaka kufikia 99 maana yake bwana alikuwa anahesabu kabisa, nimeua wa kwanza, nimeua wa pili, nimeua tatu. Wako watu wanajeuri kama hizo mpaka katika zama tulizokuwa nazo. Kuna baadhi ya watu ndugu zangu hapa tunaishi nao, kuna baadhi kila anapozini na mtu na mwanamke anafanya nini? Anaandika nimezini na fulani, anasajili. Na kuna wanawake wako hivyo hivyo, kila anapofanya uzinifu anasajili. Hii ni jeuri ya kupindukia. Hao ndio kwa mujahirun. Sasa kuna baadhi ya watu mtu anajua kwamba Kisemvule nilimdhulumu mtu ardhi, anajua Mwasonga nimemdhulumu mtu ardhi, na anajua na sehemu fulani nimemdhulumu mtu ardhi. Kuna baadhi ya watu mtu anafuatilia ardhi manispaa, ajue nani ambaye kwamba ataweza kumdhulumu. Kila siku anadhulumu. Wako watu wa namna kama hiyo. Haki za watu zinapaswa zirejeshwe. Huyu aliyeua 99 akatafuta mtu ambaye atampa ufumbuzi. Watu akamuona mtu mmoja mfanya ibada. Na mara nyingi sana ukiwa mara nyingi uko msikitini wewe unaitwa shekhe. Unaitwa shekhe. Na watu wakiwa na tatizo watafanya nini? Watakuja kwako. Na huyu alikuwa ni mfanya ibada, akaelekezwa kwake. Alipofika yule akauliza, mimi nimeua watu 99. Je, nina nafasi mimi ya kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yule akamjibu kiucha Mungu, hakumjibu kitaaluma. Mtu 99. Anda hapa mimi sioni kama kuna njia ya kufanya nini? Kuna njia ya kurudi tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana naye akafanya nini? Akamaliza. Wakafikia wangapi? 100. Lakini bado ile chembe ya imani inafanya nini? Inamsumbua. Akaendelea kutafuta, akapata bahati, akaelekezwa kwa mwanazuoni. Kuna tofauti kati unapomuuliza mtu mfanye ibada na unapomuuliza mtu ni nani? Mwanazuoni. Sasa yuko mtu anajipinda katika ibada, lakini si mtu wa fatwa. Fatwa zinatolewa na nani? Mwanazuoni. Alipofika akamweleza, akamwambia yeye nimeua watu 100 tayari na fursa ya kutubu. Akamwambia naam, hakuna anayesimama kati yako na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa hili eneo unaloishi ni eneo chafu. Hama kutoka eneo hili, nenda kwenye eneo fulani, kuna watu wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaishi huko baada ya toba yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kwamba huyu bwana akaondoka, katikati ya njia umauti ukamfikia. Umauti ukamfikia. Umauti ulipomfikia sasa, malaika wa kheri na malaika wa shari wanavutana kutafuta nini? Nani anastahiki kuchukua roho ya nani? Ya mtu huyu. Hawa aelekee wapi huyu? Je, ni katika wema, ni katika waovu? Allah Subhanahu wa Ta'ala akapeleka malaika akapeleka mwamuzi kwa sura ya nini?
Ya kibinadamu. Akawaambia kilichopo pimeni kati ya sehemu aliyotoka mpaka alipo na sehemu anayokwenda. Sehemu yote itakayokuwa karibu zaidi basi ni upande huo. Kulipopimwa ikaonekana kwamba anakokwenda kuna ukaribu kwa kiwango cha nini? Shibri moja. Akawa huyu ni katika watu gani? Watu wema. Na baadhi ya riwaya zinaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliikunja ardhi ya upande huu. Sasa tutubuni mashekhe, tutubuni kwa Allah Subhanahu. Chochote utakachokuwa umekifanya, usijali yoyote uliyofanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya, anakubali toba. Na ukifanya toba kisawasawa, toba inafuta uliyofanya nini? Iliyotangulia. Jambo lingine katika mambo ambayo yanafuta yaliyotangulia ni nini? Hijra. Wal hijratu tajibu ma qablaha. Hijra inafuta aliyokuwa kabla yake. Sasa uzito wa jambo hili ambalo walilibeba masahaba ridwanullahi alaihim, wakafika mahala wameondoka katika hali za uzito mkubwa mno. Sayyidina Suhaib radhiallahu anhu, Suhaib Rumi, ndio Suhaib Rumi, Suhaib Rumi huyu alikuwa katika Maka, ni mgeni, amekuja mgeni kama za Rumi, maana yake aliishi katika Roma, ingawa anasema kwamba asili yake ilikuwa ni nchi za Kiarabu pia, Mwarabu, lakini aliishi Uroma huko, akazaliwa huko, akaja huko akiwa mtu mzima Maka, akaishi akajishughulisha na biashara mpaka akawa ni katika watu wenye kipato kikubwa. Wakati anataka kuhama, Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tangulia, Makuraishi wakamshika wakamwambia, haiwezekani, utahamaje wakati wewe umetujia saluka la mala la, umetujilia huna kitu, leo ushakuwa tajiri, sasa unataka uondoke. Sayyidina Suhaib akatafakari akasema, mnaonaje kama mali nitawaachia? Wakasema kama utatuachia utahama, nenda hama, hatuna shida na wewe. Wakizani kwamba anafanya maskhara. Sayyidina Suhaib akaacha mali yote akaondoka akiwa mtupu. Riwaya zinaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa Madina akasema, rabiha albayu ya Aba Yahya, biashara uliyoifanya Aba Yahya imepata faida. Kabla hajafika Sayyidina Suhaib akitwa Abu Yahya radhiyallahu anhu. Ummu Salama na Abu Salama wamehama katika hali ngumu, wanataka kuondoka. Tunajua kwamba Abu Salama na Ummu Salama ni katika asabiqun al-awwalun min al-muhajirin. Sasa na walihama hijra ya Habasha ridwanullahi alayhi, na wakahama hijra ya nini? Ya Maka, kutoka Maka kwenda Madina. Wakati wanaondoka na mume wake, watu wa familia Ummu Salama wakaja kumbeba Ummu Salama, akamwambia huwezi kuondoka Abu Salama na mwanetu, huwezi kuondoka naye. Wakavutana we, mwisho ikabidi Abu Salama aondoke peke yake, Ummu Salama achukuliwe. Watu wa ukoo wa Abu Salama wakatoka. Ummu Salama ana mtoto mdogo, wakaenda wakaambia Ummu Salama ni mwenenu, lakini mtoto wa Abu Salama ni wa kwetu. Wakavutana mpaka wakamkwanyua mkono, akachukuliwa mtoto. Angalia, baba mtu yuko Madina, mama mtu yupo kwake na familia yake, mtoto mdogo yuko kwa nani? Upande wa baba yake. Angalia maisha haya. Ummu Salama alikuwa anatoka kila siku, anakwenda mpaka mwisho wa mji, analia we mpaka jioni, alafu anarudi. Anatoka akilia mpaka anarudi, karibu mwaka mzima, mpaka akatokea mtu akaja akamwombea na nini na nini, mwisho akamsafirisha pamoja na mtoto wake kwenda wapi? Watu wamedhahi kwa ajili ya hijra hii. Na uzito huu ndio ambao uliifanya baada ya kuwa watu katika dhiki wawe katika nini? Fusaha. Walikuwa wakiwa Maka wanasali kwa kujificha, walipofika Madina wanasali jahara. Walikuwa katika Maka Kuna viongozi wa mji wa Makka. Walipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndiyo kiongozi. Kwa hijra ndio ikaasisika dola ya kwanza kabisa ya Kiislamu chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni tukio lililostahiki kabisa kwamba libebe kalenda nini? Kalenda ya Kiislamu. Ndugu katika imani, huu ni ufupi kuhusiana na nini? Na hijra. Ina mengi sana ya kuelezea, lakini nini baada ya hijra? Nini baada ya mwaka nini? Ndani ya mwaka mpya. Ndugu zangu katika imani, tunachotakikana kukifanya sasa tukifanya ni kitu kimoja ambacho kinabeba mambo mengi sana, nacho ni kile ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokisema pale aliposema sallallahu alaihi wasallam, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajir man hajara ma naha Allahu anhu. Muislamu akisawasawa ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kutokana na maneno yake na wanasalimika kutokana na vitendo vyake. Tukiwa tunaanza mwaka mpya wa Kiislamu, kila mmoja ahakikishe analinda ulimi wake. Leo hii ndimi zetu zimekuwa ni mishale ya moto kwa wenzetu. Tuchunge ndimi zetu. Watu wa elimu ya akhlaq wanasema kwamba hakuna kiungo hatari kama ulimi. Hakuna kiungo hatari kama nini? Kama ulimi. Na ndio maana wanasema kwamba tofauti na viungo vingine Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, kila kiungo utakikuta kwamba kimeambatana na mfupa na nyama, lakini ulimi ulivyo wenyewe ni nyama, ulivyo ni nyama, lakini umedhibitiwa kwa kuwekewa kwanza mifupa, halafu ukawekewa tena nyama. Tuangalie, watu elimu ya akhlaq wanasema ni hikima kubwa namna ulivyoumbwa ulimi huu. Haukuja tu kazibwa kwamba na mifupa, umekuja kwanza mifupa, meno, halafu ikaja nini? Zikaja hizi shafatai. Kufanya nini? Kudhibiti nini? Ulimi. Kudhibiti ulimi. Ulimi ni hatari sana ndugu zangu. Ulimi ni hatari sana. Na ndio maana waliotambua thamani ya ulimi, waliotambua ulimi ni nini, walifika mahala Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu anakutikana kwenye kiza usiku, anaushikilia ulimi akisema, hadha alladhi awradani almawarid, hadha alladhi awradani almawarid, huu ndio umeniangamiza, huu ndio nani anasema haya? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa hasemi isipokuwa baada ya kulichunguza analotaka kulisema. Mimi na wewe tuko katika hali gani? Tuziangalie vizuri, tuziangalie ndimi zetu, tuziangalie ndimi zetu ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kijana huyu afqah min afqah sahaba ridwanullahi alayhi, Muadh bin Jabal radiyallahu anhu, alimwambia kufu anka hadha, kufu anka hadha. Muadh, dhibiti sana huu, udhibiti sana huu ulimi, udhibiti sana ulimi. Na mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba viungo vyote kunapotoka jua basi vinazungumza na ulimi, anaambia wewe ndio unatuelekeza kwa ima ututoe kwenye maangamizi au tuingize kwenye maangamizi. Ulimi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ma yalfidh min qawli illa ladayhi raqibun atid, hutamki lolote lile isipokuwa nini? Isipokuwa kuna malaika waandishi wanafanya nini? Wanaandika. Tudhibiti ndugu zangu, tujitahidi kwamba mwaka huu tudhibiti ndimi zetu, Tudhibiti ndimi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa afika mahala akisema kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut. Yule ambaye anaamini kisawasawa Allah subhanahu wa ta'ala, anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamhesabu na anamweza, na anaamini kwamba kuna siku atafufuliwa alipo juu aliyokuwa akiyatenda, basi hana khiari isipokuwa aseme lenye kheri au anyamaze. Ndio khiari zake. Unalo linalotoka ima liwe la kheri au nyamaze, au nyamaze. Na ndio maana wasemaji walikuwa wanasema kwamba ikiwa maneno thamani yake ni fedha, basi kimya thamani yake ni dhahabu. Ikiwa maneno unayatoa thamani yake ina thamani ya fedha, basi kimya thamani yake ni nini? Ni dhahabu. Tuchunge ndimi zetu. Almuslim man salima almuslimuna min lisani. Lakini vile vile tuchunge matendo yetu, tuchunge matendo yetu. Hakikisha kwamba matendo unayoyatenda hayaleti adha kwa Muislamu mwenzako, bali sio kwa Muislamu tu, kwa sababu katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba man salima nasu, wamesalimika watu wote, sawa Muislamu na hata asiye kwa Muislamu. Huna haki wewe ya kumdhuru kwa neno lako, kumuudhi kwa neno lako, kwa kitendo chako, huna haki. Tuchunge vitendo vyetu visilete udhia kwa watu wengine. Tunaingia katika mwaka mpya, tujitunge hili, tuliangalie hili, tukielewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Ukifanya kitendo kiduchu sana, sasa kiduchu ukikifanya kupindukia, uelewe kwamba siku ya kiyama utakiona. Na ukifanya kibaya kiduchu sana, utafanya nini? Utakiona. Na ndio maana itafika siku ya kiyama mtu sasa unaanza kuja kushangaa ukisema kwamba mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma'amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Siku ya kiyama mtu utakuja kulalamika, kitabu hichi imekwaje, hakiachi kubwa wala dogo. Ulishaambiwa kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hiyo hii akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu akisawasawa na sifa hizi za kwamba watu hawaudhiki kutokana na maneno yake na wala hawaudhiki kutokana na vitendo vyake. Tunaingia mwaka mpya wa Kiislamu, tujitahidi kupambana na ndimi na nafsi zetu, ili ndimi zetu zisiwaudhi watu wala vitendo vyetu visifanye nini, visiwaudhi watu. Lakini akasema vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal muhajir man hajara ma naha Allahu anhu, na mhamaji, mfanyaji hijra wa kisawasawa hasa ni yule ambaye anaoyahama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Tuyahame aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekataza tusimshirikishe na chochote, tukiwa hata na baadhi ya shiriki ndogo ndogo tufanye nini? Tuzihame. Tukiwa na baadhi ya kufuru ndogo ndogo tufanye nini? Tuzihame. Tukiwa na baadhi ya bidaa ndogo ndogo tufanye nini? Tuzihame. Tukila yote yale yanayoambatana na itikadi zetu tuyahame. Tukija tukiangalia kwenye sala, iwapo kwamba kuna vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka na kutukataza katika sala, basi tufanye nini? Tuvihame. Tuangalie kila eneo ambalo kwamba ni lipi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza ili tukatazike nalo. Tutakuwa na sisi tumeungana na waliofanya nini? Waliofanya hijra. Na hii kwa wakati huu tuliokuwa nao kwetu sisi ndio hijra ya nini? Ya kisawasawa. Na anayefanya hivi ndio mfanya hijra ya kisawasawa. Wal muhajir man hajara ma naha Allahu anhu, mhamaji wa kisawasawa ni yule ambaye anaangalia kila ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza naye akafanya nini? Akaliacha. Turudi tujiangalie vizuri, tukae tukitathmini, kila mmoja angalie ikiwa mwaka umemalizika, tumeanza mwaka huu, hatujui kama tutaumaliza tukiwa hai. Tumeuanza, lakini upo uwezekano katika sisi hapa Sisi tuliopo hapa kuna uwezekano mkubwa kwamba baadhi yetu mwaka 1447 tusiuone mashekhe. Tunaelewana? Wapo miongoni mwetu hapa hapa, upo uwezekano mkubwa sana miongoni mwetu mwaka unaofuata 47 tusiuone. Upo uwezekano mkubwa kabisa. Si siku zinazokwenda mbali kidogo ukaja ukasikia, si yule shekhe siku ile alikuja akazungumza hapa msikitini, vipi? Ndio tayari tumemzika jana. Hizi ndio habari za kila siku mashekhe wangu. Hizi ndio hivi zilivyo. Sasa ikiwa tunakwenda kwenye mwaka huu mpya, tumeingia mwaka huu mpya, au ametufikisha hapa, ametupa fursa hii, tuitumie vizuri ili tusije tukafikiwa na umauti hali ya kuwa tuko pale pale ambapo tuko ndani ya maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuweza kutumia vizuri nyakati zetu na miaka yetu na miezi yetu na siku zetu. Tuna wajibu kwa kweli, tukiwa tunaanza mwaka mpya, kujitathmini kila siku. Kwa kweli inampaswa kwamba kila mmoja wetu kabla ya kulala ajiangalie tokea asubuhi mpaka jioni, ni wapi amefanya mazuri, wapi amefanya mabaya. Pale alipofanya mazuri kesho ajitahidi kuzidisha, pale alipofanya baya atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na muahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba haturudia tena. Na hivyo hivyo kibaki katika wiki, na hivyo hivyo katika mwezi, na hivyo hivyo katika mwaka. Iwe ni maisha yetu ya kufanya nini? Ya kujitathmini kila siku. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.